Naam, Mahlatse Makudubela ndio jina lake. Mchezaji huyu wa kimataifa Afrika Kusini almaarufu kama Skudu, yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao walipata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga kilichocheza dhidi ya Mtibwa Sugar na kushinda kwa mabao 4-1. Sio tu kwamba alicheza kwa dakika zote 90, bali pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliong'ara zaidi katika kikosi hiki cha mwalimu Miguel Gamondi. Alicheza dakika zote hizo 90 akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliofanya mambo makubwa matatu. Haya nitakufafanulia kama ifuatavyo. Katika siku hii mwalimu Miguel Gamondi ambaye alifanya mabadiliko makubwa katika kikosi ambacho huanza mara kwa mara, siku hii aliingia na mfumo wa baada ya golikipa Djigui Diarra akawa na walinzi wanne, halafu kukawa na viungo watatu na washambuliaji watatu. Lakini katika viungo wake hawa, muundo wake wa 4-3-3, tatu yenyewe ilikuwa ni kana kwamba hii ya katikati yenye muundo wa V. Kivipi? Hapa alikuwepo Kibwana Shomari, kushoto alikuwepo Nickson Kibabage, alafu katikati mabeki wawili, wakati alikuwepo nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Baka. Hapa alikuwepo Salum Abubakar Sure Boy, Maxi Mpia Nzengeli, Stefan Aziz Ki, halafu katika washambuliaji watatu kulia alikuwepo winga Jesu Moloko, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Halafu katikati alikuwepo Clement Mzize Walid, kijana wa Kitanzania huyu ambaye Januari mwakani ndipo anatimiza miaka 20. Kushoto hapa ndipo alipocheza huyu Mahlatse Makudubela, mgongoni nambari 6 aka Skudu. Huyu anafahamika, alizaliwa mwezi Machi mwaka 1990 na hivi hivi sasa umri wake ni takriban miaka 33. Urefu wake ni around futi 5 na inchi 7. Guu lake lenye nguvu ni la kushoto, na siku hii wakati akicheza dhidi ya Mtibwa Sugar alipangwa huko kushoto. Kwa maana nyingine, mwalimu Miguel Gamondi alimpanga akiwa kama orthodox winger, yani ni winga ambaye anatoka upande ambao mguu wake wenye nguvu ndipo ulipo. Yeye guu lake la kushoto, kwa hiyo alikuwa akitokea huko. Nini kilichotokea? Katika dakika zote 90 alizocheza Skudu Makudubela alionyesha kiwango bora sana. Moja ni namna ambavyo alikuwa akipata mpira na kuongeza mapana ya uwanja, akija huku kusumbua mno mabeki wa Mtibwa Sugar, hususan huyu kijana huyu Nixon Mosha alimsumbua haswa kiasi kwamba wakati mwingine mabeki wakati wa Mtibwa Sugar akiwamo Oscar Masai nao walilazimika kwenda upande huo kwa ajili ya kusaidia kupambana na Skudu Makudubela. Sio yeye pia, hata viungo pale katikati akiwamo huyu Juma Nyangi Ganambali wakati mwingine alilazimika kuja kwa ajili ya kusaidia, kama ilivyo kwa winga huyu wa kulia huko ambaye naye alilazimika kushuka mara kadhaa kwenda kumsaidia Skudu Makudu, kumsaidia eneo lile alilokuwa akicheza Nixon Mushi ili kupambana na harakati za Skudu Makudubela. Lakini wakati huu akifanya hivi, Skudu Makudubela aliwafanya hawa mabeki waliovutika kwenda kumfuata akiwamo huyu Oscar Masai, hawa viungo, maana yake walikuwa wanatengeneza nafasi katikati ambazo sasa zilikuwa zikichangamkiwa na Clement Mzize Walid, zilikuwa zikichangamkiwa na Stefan Aziz Ki, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli alipokuwa akiingia ndani kama inverted winger, lakini pia Jesu Moloko, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli naye akienda huko. Nafasi hizi tofauti tofauti zilikuwa zikitengenezwa kutokana na purukushani pia alizokuwa akizifanya Skudu Makudubela. Lakini alionyesha kiwango bora zaidi katika kupokea mipira ya kwanza, kupiga chenga na kudribble na pia kutoa pasi. Haswa hili ni eneo mojawapo lililovutia zaidi katika mechi hii, la kwanza hili nilotaka kulieleza. Ndio. Na hili liliambatana na udambwidambwi, show nzuri za kuvutia kwa watazamaji, kwa maana kwamba yeye katika siku hii sio tu alikuwa akitekeleza mpango kazi wa mwalimu Miguel Gamondi katika kuhakikisha ana terrorize, anafanya vitendo vya kigaidi kwa mabeki wa Mtibwa Sugar kutokea upande wa kushoto, lakini pia alikuwa akiburudisha. Mara ngapi kwa wale waliobahatika kuiona mechi hii mubashara kupitia matangazo mubashara ya Azam Media ama kufika pale kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam Mbagala kushuhudia mechi moja kwa moja, walivyoona kile alichokuwa akifanya Skudu Makudubela. Ndio machejo, mbwembwe, kutisha kushoto anapita kulia, kutisha kama anapiga alafu apigi, vyote viliibua shangwe na furaha kwa mashabiki wa Yanga. Lakini jambo lingine alilolifanya Skudu Makudubela, mbali na namna alivyokuwa akicheza, lakini pia jambo lingine muhimu alilofanya ni kufunga bao. Yes, alifunga bao mojawapo kati ya mabao manne ambayo alifanya Yanga ipate ushindi mnono dhidi ya Mtibwa Sugar, mabao 4-1. Hilo bao lilifungaje? Ilikuwa ni katika dakika 83.
Wakati huo Yanga alikuwa akiendelea kutawala mechi, kushambulia mfululizo kwa pasi zao kalikali dhidi ya Mtibwa Sugar. Aliupata Peodoh Pacome Zouzoua ambaye alikuwa ameingia katika kipindi cha pili katika maeneo haya. Wakati huo yeye Skudu akiwa katika maeneo haya, huku wenzake wengine kadhaa wakiwa pia wameenda mbele kwa ajili ya kushambulia. Alipokea mpira maeneo haya, akadribble kama anaingia ndani kidogo, akausogeza kidogo, lakini alichofanya ni kufiatua shuti kwa mguu wake wa kulia ambao ni tunasema weaker foot, mguu wake ambao hauna nguvu kama wa kushoto. Lakini shuti lilotoka hapo lolo lilikuwa la haja haswa, lakini lilikuwa na akili zaidi. Lilikuwa ni lile ambalo tunasema mashuti ya kucurve, ya kama mkunjo fulani hivi kwa kwenda langoni, kiasi kwamba mpira huo wenye kasi na mkunjo ulimparaza beki mojawapo wa Mtibwa na mwisho wake kumshinda golikipa Mohamed Makaka na kwenda wavuni. Lilikuwa ni miongoni mwa mabao matamu sana, mazuri sana kusimua katika mechi hii. Mwisho wa siku Skudu Makudubela akawa yeye ni miongoni mwa wale nyota waliong'ara zaidi katika mechi hii, na pengine kumuongezea maswali magumu kocha Miguel Gamondi kwamba katika siku zijazo nani awe akimwanzisha katika mechi muhimu, kwa sababu hawa waliopata nafasi kucheza katika mechi hii akiwamo Makudubela walionyesha kiwango bora sana. Ndio alifunga bao, lakini pia alifanya majukumu mengine kama nilivyotoka kueleza. Lakini jambo lingine kubwa la kukumbuka kuhusiana na Makudubela katika mechi hii na kuwa gumzo ni kwa wale ambao wanamfuatilia vizuri tangu akiwa kule nchini Afrika Kusini hivi karibuni, ni kwamba alicheza kwa dakika 90. Yes, kwa wengine hili sio jambo la kigeni sana, kwa sababu mechi ni dakika 90 na wachezaji kucheza dakika 90 sio story kubwa, lakini sio kwa Makudubela, kwa sababu kwa umri wake wa miaka 33 sasa plus, hivi karibuni katika mechi alizokuwa akicheza sio tu Yanga, lakini pia hata alikotoka Marumo Gallants hakuwa akionekana akicheza dakika 90 mara kwa mara, kwa sababu ama alianza kucheza na kutoka ama alikuja kuingia kipindi cha pili na hivyo kufanya asikamilishe dakika 90. Kwa mfano, katika mechi mbili za nusu fainali ya kombe la shirikisho ambalo timu yake ya awali ya msimu uliopita ya Marumo Gallants ilicheza dhidi ya Yanga jijini Dar es Salaam, Skudu Makudubela aliingia katika dakika ya 58 na mwisho wake akacheza kwa dakika 32 tu. Yes, katika mechi dhidi ya Yanga kwa Mkapa. Lakini mechi hiyo Marumo of course walifungwa 2-0, sote tunakumbuka. Walipoenda kurudiana katika uwanja wa Royal Bafokeng kule nchini Afrika Kusini kwao, Skudu Makudubela alikuja kuingia katika dakika ya 67, maana yake alicheza kwa dakika 23. Mechi zote mbili za nusu fainali ya kombe la shirikisho, Marumo Gallants iliyokuwa timu yake dhidi ya Yanga, Skudu Makudubela alicheza kwa dakika hapa 5 hapa 5, dakika 55, mechi mbili. Ndio, lakini alipotua Yanga hakuna siku ambayo amecheza dakika 90 katika mechi rasmi. Na tena amekuwa akicheza kwa nafasi nadra kutokana na muundo wa Yanga wa kimchezo wa mwalimu Gamondi wa 4-2-3-1, hupenda zaidi katika safu yake ya kiungo cha ushambuliaji kuwatumia Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki na Peodoh Pacome Zouzoua. Lakini kwa mechi dhidi ya Mtibwa alipopata nafasi ya kucheza kacheza dakika 90. Wow, tunaofuatilia hiki ni kitu kikubwa sana kwa Skudu Makudubela katika miaka ya karibuni. Kumbuka, mbali na Marumo Gallants amewahi kuzichezea timu za Chippa United ya kule katika ligi kuu ya Afrika Kusini, amewahi kuchezea timu ya Golden Arrows ya ligi kuu ya Afrika Kusini, amewahi kuchezea Orlando Pirates, amewahi kuchezea kwa nyakati tofauti klabu ya Mamelodi Sundowns, amewahi kuchezea klabu ya kuna timu inaitwa Highland Park, amecheza klabu kadhaa, lakini ni mara chache kwa miaka karibuni kucheza kwa dakika 90 kwa performance aliyoonyesha dhidi ya Mtibwa Sugar. What a performance kwa Skudu Makudubela. Bila shaka mwalimu Miguel Gamondi ameachiwa maswali kama nilivyosema awali kwamba katika baadhi ya mechi amwanzishe nani, na hii ndio kazi au wajibu wa mchezaji mweledi, professional player katika timu kama ya Yanga ambayo ina wachezaji wengi wenye kiwango bora. Pindi unapopata nafasi ya kucheza, basi mwachie maswali mwalimu, aumize kichwa, kwa sababu walimu wanapenda changamoto za namna hii, kwamba anakuwa na wachezaji wazuri zaidi ya mmoja katika nafasi moja, ili awe na wakati mgumu amwanzishe nani. Bila shaka maamuzi yatategemeana na mpango kazi wa mechi, yatategemeana na aina ya mpinzani anayocheza naye. Lakini Skudu Makudubela kwenye mechi hii dhidi ya Mtibwa Sugar alionyesha kiwango bora kwa ajili ya kutekeleza mpango kazi wa mwalimu Miguel Gamondi, kwa maana ya kuwavuruga wachezaji walinzi wa timu ya Mtibwa Sugar, especially hususan kutokea upande wa kushoto wa Yanga kwenye ushambuliaji, upande wa kulia wa eneo la ulinzi la Mtibwa Sugar. Lakini pia alifunga bao, lakini kubwa kuliko yote, zawadi kwa mashabiki.
Alileta raha kwa aina ya soka alilokuwa akicheza, kwa burudani haswa, akisadifu jina lake la utani lililopewa na idara ya habari ya Yanga ikiongozwa na bosi wao katika eneo hilo Ali Shaban Kamwe, ambaye wakati akimpokea na kumtambulisha sana kwa jezi yake namba 6 alitambulisha kama Mahlatse Makudubela aka Skudu kama waziri wa raha. Na raha hakika mashabiki wa Yanga walioshuhudia mechi hii waliipata kwa sababu kile alichokifanya, lakini pia kwa bao alilofunga, na mwisho wa siku timu yao kupata ushindi wa mabao 4-1 na kuongeza akaunti yao ya pointi kutoka 24 sasa kufikia pointi 27, wakizidiwa pointi moja tu na vinara Azam wenye pointi 28. Lakini Azam wamecheza mechi 12, Yanga wamecheza mechi 10. Hivyo Yanga wana viporo viwili ambavyo wakifanya vizuri wanawapita Azam. Lakini kingine, mabao haya manne likiwamo lilofunga Skudu Makudubela yamefanya Yanga itimize mabao 30 katika mechi 10, ikiwa ni wastani wa mabao matatu kwa kila mechi, ikiwa ni wastani pia wa goals per minutes kuwa bao moja katika kila dakika 30. Uchezaji wa Skudu Makudubela na wenzake katika mechi hii ulifanya Yanga itawale mechi dhidi ya Mtibwa Sugar kwa asilimia 78, ikapiga mashuti 13, kati ya hayo 7 on target, halafu mabao 4, huku Mtibwa Sugar wakipiga mashuti 9, 4 yakilenga lango, wakiishia kufunga bao moja kuelekea mwishoni mwa mechi. Mwisho wa siku Yanga 4 Mtibwa 1. Yote nini? Yote show babu kubwa ilionyeshwa na Yanga nzima, hususan ikiwamo huyu namba 6 Skudu Makudubela. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hakikisha unaunga mkono channel yako hii kwa kusubscribe, kucomment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.